Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Habari, naomba nitoe taarifa ya Jeshi la Polisi katika mkoa wa Dodoma leo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2021. Taarifa ya awali ni kuhusiana na mauaji yaliyotokea tarehe 6 au yaliyogundulika tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 12:30 asubuhi katika kijiji cha Daki kilichoko tarafa ya Mondo wilayani Chemba, ambapo Rashidi Bakari Nduata mwenye umri wa miaka 40 aligundulika kuuawa ndani ya nyumba yake mwenyewe na kisha mwili wake ukiwa umepigwa na kitu kizito katika mataya yake yote mawili, yaani la juu na la chini, na pia kukatwa na kitu chenye makali katika shavu la kulia. Pia sehemu ya miguu yake ya chini kukatia kwenye magoti ilikuwa imekatwa na kutenganishwa na kiwiliwili chake, miguu yote miwili. Na baadaye wahalifu hao walichukua mahindi makavu ambayo yalikuwepo ndani ya nyumba wakamfunika nayo na kuwasha moto, moto ambao sasa uliendelea kuwaka taratibu na kuja kugundulika kama nilivyosema awali hiyo tarehe 6, baada ya wanafunzi waliokuwa wanapita na kuona kuna moshi unaendelea kufuka kwenye hiyo nyumba, walitoa taarifa, na ndipo jeshi la polisi likajulishwa na kuchukua hatua za kiuchunguzi. Baada ya kulifuatilia tukio hilo na kufanya hiyo postmortem, imegundulika kwamba chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa ardhi baina ya wanandugu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jeshi la polisi linawashikilia wanandugu wanne ambaye walikuwa wanahusika katika mgogoro wa ardhi. Katika hilo ningeliomba ni washauri wananchi wanapokuwa wana migogoro yote ile, tunazo taratibu nzuri sana za kushughulikia matatizo kama hayo. Waende katika hatua mbalimbali ikiwemo baraza ya kata ya ardhi, na hatimaye kama hukuridhika na maamuzi hayo, basi mwende katika baraza la ardhi la wilaya ambako maamuzi yatatolewa, na hatimaye hata katika makao makuu, hata katika mahakama kuu zetu ambazo ni sehemu za kupatia haki. Kwa hiyo wazingatie hayo. Pia ningelipenda pia niwafahamishe wale wote waombaji wa kujiunga na jeshi la polisi ambaye vijana wetu katika mkoa wetu wa Dodoma kwamba mchakato umeendelea na tumeshatoa nani wenye sifa na wasiokuwa na sifa ambao walituletea maombi yao, na haya tutayabandika katika ofisi ya jengo la polisi mkoa makao makuu, na kisha katika wilaya zetu zote kule kule waliko waangalie kwamba OCDs tumeshawatumia tayari. Kwa hiyo wakienda katika ofisi za ma OCDs katika wilaya yake husika, huyo muombaji ataweza kujiona Je, ameshatimiza zile sifa zilizokuwa zinatakiwa au la? Na kama ataona ametimiza zile sifa zinazotakiwa, kwa hiyo huyo tunamtaka tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 2 afike katika ofisi ya kamanda wa mkoa kwa ajili ya kuendelea na zoezi la usaili ambalo litaendelea mpaka tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2021. Na yule anayeona kwamba labda ameonekana upande ambaye hana sifa, lakini yeye anaona alikuwa na sifa, basi anaweza akaja kuonyesha hilo lalamiko lake, na sisi tutaliangalia, tutaangalia kumbukumbu alizotuletea kama ziko sawa au vinginevyo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo wanapaswa kuzingatia, wasianze kudanganyana. Mpaka sasa hivi hatujasema kwamba sisi tumeshamchagua nani, lakini tumetoa kulingana na sifa zilizoletwa. Waombaji walikuwa zaidi ya 1638, lakini ambaye wameweza kufanikiwa wako takriban 600, ambaye ndio tumeona wenye sifa zinazotakiwa. Nadhani ndio mwisho wa hilo tangazo. Kwa hiyo tunaomba wale ambayo watalipata hii taarifa basi wamjulishe yote yule muombaji, awe ni ndugu wa muombaji au mzazi au mlezi, basi amwelekeze hivyo. Kwa wale waliopo karibu hapa hapa makao makuu tumesema ya mkoa, basi wakija hapa mkoani au wakienda kwa OCD Dodoma wataona hiyo nani hizo hayo matokeo yao na kuona kwamba yeye yuko kwenye tarehe hii ya kuja tarehe 13 mwezi wa 9. Tumetoa muda wa kutosha kabisa huu wa mtu kufanya maandalizi yake, na pia asifikiri kwamba amechelewa. Maanake tumesema usaili utaendelea kuanzia tarehe 13 mpaka 18 mwezi wa 9. Kwa hiyo tutakuwa tunawafanyia usaili. Kuna kamati maalum na jopo maalum linalohusisha almost vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa ajili ya zoezi hilo. Asanteni.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.